Mapadre wanapaswa kuwa ni mfano na kielelezo cha Kristo Yesu mchungaji mwema, kwani wanapaswa kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake. Sadaka inayojionyesha katika mchakato wa maisha na utume wa kipadre kwa kujikita katika huduma makini kwa familia ya Mungu wanayoihudumia. Waamini wanatambua na kuthamini sadaka ya maisha ya mapadre wanaojitosa bila ya kujibakiza, wahudumu wa mafumbo ya kanisa wanaotekeleza dhamana na wito wao katika hali ya unyenyekevu pasi na makuu. Mara nyingi hawa ni viongozi wanaoonyesha dira na njia ya kufuatwa, wala si watu wanaotoa amri na kuendelea kuponda maisha. Mapadre wanaojisadaka barabara ni mfano mwema katika maisha ya kiroho, na wengi wanaweza kuwatambua mapadre wa namna hii kuwa kweli ni watu wa Mungu ambao hawajamezwa na malimwengu na kupotea huko huko.
E Baba uliye mtakatifu, umeniteua bila mastahili yangu nishiriki ukuhani wa milele wa Kristo wako na nilitumikie kanisa lako. Unijalie niwe mhubiri wa Injili mwenye bidii na unyenyekevu na mgawaji mwaminifu wa mafumbo yako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Jumamosi tarehe 27 Aprili mwaka 2024 katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Paulo Roma nchini Italia zilitawala shangwe na nderemo kwa Watanzania waishio nchini humo. Hii ilikuwa ni kusherehekea jubilei ya miaka 25 ya daraja takatifu ya upadre ya Padre Richard Mjigwa wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu. Padre Richard Mjigwa, maarufu kama mtoto wa mkulima, falsafa ya ufagio ni unyenyekevu, alizaliwa tarehe 28 Novemba mwaka 1964 Makoko, parokia ya Nyamiongo, jimbo Katoliki la Musoma. Baada ya masomo na majiundo yake kipadre na kitawa, tarehe 17 Aprili mwaka 1999 askofu msaidizi Cesare Nosiglia wa jimbo Katoliki la Roma akampatia daraja takatifu ya upadre. Sherehe za kumpongeza Baba Richard hapa Roma zilianza na ibada ya misa takatifu ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya jubilei ya miaka 25, huku Padre Richard mwenyewe akiwa kama mwadhimishaji mkuu wa misa. Pembeni mwake alikuwepo Padre Paulo Kaigarula aliyezaliwa tarehe 18 Februari mwaka 1970. Aliweka nadhiri za muda tarehe 10 Septemba mwaka 1995 na za daima tarehe 9 Disemba mwaka 1998. Alipewa daraja takatifu ya upadre tarehe 12 Septemba mwaka 1999 nchini Italia. Huyu ndiye mkarmeli wa kwanza Mtanzania ambaye na yeye anasherehekea jubilei ya miaka 25 ya upadre. Padre Tumaini Ngonyani Litereku, maarufu kama Baba Lite, ambaye alikuwa mhubiri katika ibada hii ya misa takatifu, ana haya ya kusema.
Katika sikukuu au sherehe ambazo nimezifurahia na nimezisherehekea kwa furaha, mojawapo ni hii ya leo. Ya kwanza kabisa inayoikumbuka sana ni sherehe ya upadirisho wangu. Hii ya leo ningeweza kusema ni sherehe ya pili kwa kweli, ambayo nimekuwa nikiifurahia toka tulipotangaziwa kwamba Baba Mjigwa akatualika kuja kushiriki naye kumshukuru Mungu kwa hii nafasi ya miaka 25 ya utumishi wa kipadre. Furaha yangu ilikuwa kubwa sana kupita mpaka na ikaongezeka. Wiki iliyopita Baba Mjigwa akanipigia simu, ananiambia, "Bwana, nina habari njema kutoka Vatican." Sijui kama ninyi imeshawahi kuwatokea unapoambiwa jambo fulani halafu katika dakika moja mawazo kama 10 hivi yanakujia kichwani. Sasa aliponiambia bwana, kuna habari njema kutoka Vatican, nikaanza kupiga mahesabu pale, kuna nini huko? Nimeitwa, nitakapokwenda nivae shati la Roma, ni kola ya mviringo au ile ya kifupi tu, nitaingia ingiaje kwenye hayo maofisi? Sasa yeye tunaendelea kuongea, namwambia bwana, kuna nini? Ah, bwana, kuna habari njema. Ninapomuuliza hivi, mimi nazidi tu kujipa maswali. Ah, sasa itakuwaje? Nakwenda wapi? Nikaanza kupanga safu ya uongozi hivi, nikaanza kuwafikiria watu fulani fulani, mapadre, masista, nani. Sijakaa sawa, nikaona furaha yangu ameiharibu. Ananiambia, bwana, neno lenyewe ni kwamba unatakiwa kuja kuhubiri siku hii ya sherehe. Kwa kweli akawa sasa amenivuruga, amenichanganya. Yakaja tena maswali mengine kabisa, mimi nikahubiri, nitahubiri nini kwa miamba hii inayosoma teolojia, inayoshughulika na vitabu kila siku? Mimi nilishaachana navyo miaka kama 10 iliyopita, zaidi ya kushughulika na mahubiri tu. Nikataka kukataa kwa kweli, mwambie bwana, hapana, Chagua mwingine. Lakini baadaye tena nikakumbuka mimi mwenyewe nilipopata upadre, nakumbuka siku ya misa ya shukurani moja, nimemwandaa padre wa kuhubiri, tupo sakristia, napata kikaratasi, yule padre kamkabidhi tu padre mmoja, anamwambia bwana, nimeshindwa kuja, tafuta njemba nyingine. Dakika 5 kabla ya kuanza misa, nikawauliza mapadre wawili mle mle sakristia wanisaidie, wakakataa. Mmoja wa tatu nilipomwambia tu akaniambia hamna shida. Sasa ile mimi mpaka leo imenifanya nibadiliwe na mtazamo tofauti, hasa ninapoambiwa kuhubiri au kuadhimisha matakatifu. Na nilisema kwa kweli sitakuja nimkatishe tamaa mtu yeyote atakayeniomba kwa namna yoyote, mahali popote, kwa hali yoyote. Kwa hiyo basi sasa furaha ile ikarudi tena. Sasa basi nitakuja, tutaongea tutakachoongea. Ikawa sasa swali la pili, nitaongea nini? Nitaongea nini? Swali hili likanishughulisha masaa machache. Nikasema Baba Mjigwa ameniambia kwamba kuna habari njema ya furaha, ndio ilikuwa maingilio yake. Basi na mimi nichukue neno hilo hilo la furaha ndio nianzie katika siku hii ya leo. Furaha tunayoitamani, furaha tunayoipata, furaha pengine tunayoitoa. Lakini furaha hiyo inatoka wapi? Ambayo ni furaha ya kweli. Na kila mara tunaongea tunasema sisi mfano wetu ni Yesu Kristo. Hivi mfano wa furaha ni Yesu Kristo. Yesu Kristo si tu mfano wa furaha, bali nikasema tumuite mtumishi wa furaha yetu. Yesu Kristo ambaye mengi tumeyasikia, mengi tumejifunza, mengi tunayahubiri, mengi tunayatafakari, lakini naamini kikubwa tukimpa jina hilo kuwa mtumishi wa furaha yetu, inaendana kabisa na maisha yetu, na pengine inaendana kabisa na siku hii ya leo. Na ndiyo nikachukua Injili hii tuliyoisikia ya kuponywa kwa hao wakoma 10 na Yesu Kristo mwenyewe. Tumemuona huyu mkoma, tumemsikia huyu mkoma mmoja ambaye wanapokutana na Yesu Kristo pamoja na wenzake wale 10, neno lao lilikuwa ni moja tu, Bwana utuonee huruma. Kwa maana hiyo hawa wenyewe maisha yao nafikiri tunafahamu, tumesikia mara nyingi mahubiri juu ya wakoma hawa, tumesoma habari za wakoma, maisha yao yale ya walitengwa, hawakuwa na furaha maishani. Lakini kama binadamu pengine walikuwa na matumaini siku moja watakuwa na furaha. Kama binadamu walikuwa wanaomba siku moja wapate furaha, na furaha yenyewe ni kuponywa na ule ugonjwa wao. Na hivyo wanapokutana na Yesu, sala yao ni hiyo tu, Bwana utuonee huruma. Kwa sala hiyo, maana yake walichokuwa wanakisema ni kile kilichowatoa moyoni, kilichokuwa moyoni mwao kinawasumbua, waponywe kwa neno moja tu, Bwana utuonee huruma. Sisi tunasali mara nyingi, na pengine ninyi wenzetu kina Baba Mjigwa watawa ndio mnasali sana, maana mnaishi kwa ratiba zenu za jumuiya. Sisi mapadre wa majimbo pengine mara nyingine tunajifanya tumetingwa na shughuli, basi tunaweza kupurukusha kusali. Sala pekee ambayo pengine tutaisali kwa uhakika ni taratibu zile za kuadhimisha misa takatifu, lakini sio sala nyinginezo nyinginezo. Lakini kutokana na mambo mbalimbali yanakushinda, ingawaje jana tulifaulu jioni kuwa na vijilia. Kwa hiyo huyu bwana mkoa wa wakoma, neno lao lile lilikuwa moja tu, Bwana utuonee huruma. Ndio ilikuwa sala yao. Neno la Yesu Kristo ni moja tu, anawaambia nendeni mkajioneshe kwa makuhani. Sijui hawa jamaa walielewa vipi, na nilipokuwa natafakari neno hili, nikirudi tena kwenye neno lile la furaha, nikamkumbuka mzee Zakaria. Wenyewe mnafahamu mzee Zakaria akiwa madhabahuni siku ile, akiwa na furaha tele, anatokewa na malaika, anaambiwa utampata mtoto. Nafikiri alishtuka. Alikuwa na furaha, alikuwa na matumaini makubwa, lakini furaha yake ilikuwa ni nini? Ni kuwakomboa Waisraeli, sio kupata mtoto katika umri wake. Alafu anakuja anaambiwa na malaika eti bwana utapewa mtoto katika umri ule. Nafikiri alimwambia wewe mgonjwa, mimi nipate mtoto katika umri huu? Unaona, kwa hiyo kwa sababu furaha yake ilikuwa kubwa sana kwamba ni kupokea ukombozi wa Israeli, lakini yeye anaambiwa kwamba atapata mtoto. Ndio maana kilichompelekea kile sasa, kwa kutokuamini akapigwa ububu, maana hayaamini makubwa yanayoweza kutendwa na Yesu Kristo, yanayoweza kutendwa na Mungu Baba. Lakini kwa wakoma hawa, unaona walipoambiwa tunaendeni mkajionyeshe kwa makuhani, wangekuwa na wenyewe na mtazamo kama ule wa Zakaria, naamini na wenyewe wangesema sasa wewe, sisi tumeomba utuponye, halafu unatuambia tukajionyeshe kwa makuhani, unataka watuchome moto? Makuhani hao ndio waliotutenga sisi na kutuambia tukae polini huko. Sasa leo hii unapotuambia eti tuende tukajionyeshe kwao, maana yake nini? Lakini hao waligeuka, wakaamini, wakaenda kule moja kwa moja mpaka kujionyesha kwa makuhani. Njiani huyu ndio tumesikia mmoja huyu alipogundua ameponywa, anageuka kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa furaha na shukurani, anarudi tena kumshukuru Mungu, kumshukuru Yesu Kristo aliyemponya.
Yesu Kristo mtumishi wa furaha yetu amekuwa mtumishi kwa hawa jamaa, na huyu amegundua sasa nimeponywa, kwa hiyo lazima nirudi na moyo wa shukurani na moyo wa furaha. Tukimwangalia huyu sasa anaporudi akiwa na moyo huu wa shukurani na moyo wa furaha, akiwa pale sasa mbele ya Yesu, tumesikia Yesu anaongea peke yake karibu. Hawakutakaswa wote 10, jamaa yupo kimya. Wale wangapi? 9 wako wapi? Jamaa yupo kimya. Inuka, enenda zako, imani yako imekuponya. Anatekeleza hilo. Kumbe basi Yesu Kristo mtumishi wa furaha yetu anapotutendea makuu, anatuonesha kwanza yeye mwenyewe maweza yake yale makubwa kabisa, maana yeye hana tena kikomo, anaweza kutekeleza lolote lile. Ndio maana anashuka mpaka anawaponya hawa wakoma. Kwa maweza yake alionayo angeweza kusema, ninyi bwana hamna cha kutafuta kwangu, nendeni huko, siwahitaji. Lakini Yesu Kristo aliye mkubwa sana anashuka chini sana, anakwenda kuwagusa hata wakoma, watu ambao walikuwa hawana thamani maishani. Sasa tukiangalia haya mazungumzo, tunaweza kusema kati yake na ya huyu mkoma, na huyu mkoma jinsi anavyojibia. Sasa mimi nimejifunza mambo kadhaa pale yenyewe katika mazingira yetu, pengine ukikutwa na hali kama hiyo, au huyu mkoma alipoambiwa tu, je, hawakuponywa wote 10, hakuna aliyeweza kuja kumtolea Mungu shukrani? Yule mkoma pale pale angeanza, we baba wewe, acha kabisa, wale hawana shukrani tena. Si ulimuona yule mmoja ana kakibiongo hivi, yule ndo mkorofi yule, ametendewa mema mengi sana, lakini hajui kusema asante. Ni mimi tu, mara zote mimi tu ndiye ninayejua kutoa shukurani na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo usiwaone vile. Lakini huyu bwana huyu amejinyamazia kimya. Kwa maneno mengine basi, Yesu Kristo huyo mtumishi wa furaha yetu, mategemeo yake kutoka kwetu ni unyenyekevu. Baba Mjigwa ana msemo wake, anasema falsafa ya mfagio, unyenyekevu. Tukitakaswa tukawezeshwa kama hivi, tumepewa madaraka mbalimbali ya kipadre, ya kitawa, kuwa walei wa kutumikia wenzetu na kadhalika na kadhalika. Ninaamini ili tuwe na mafanikio zaidi ni lazima tuwe na unyenyekevu. Unyenyekevu sio tu ule wa kukunja shingo, kuweka kushoto na kubana miguu, sijui na kubana mikono. Alikuwa profesa wetu wa liturujia anasema unasali mpaka unataka kuingiza kichwa kwenye tabernakulo ndio unaonesha kwamba wewe ndio mnyenyekevu. Hapana. Unyenyekevu tunaoongelea ndio huo, kwamba kuyakubali makuu ya Mungu aliyotujalia, maweza ya Mungu aliyotujalia na kuyatumikia kwa furaha. Kwa hiyo Yesu Kristo mwenyewe aliye mtumishi wa furaha anatujalia sisi wenyewe pia tuwe watumishi wa hiyo furaha. Sisi wenyewe tuende tukaeneze furaha kwa wenzetu, na tukiwa wanyenyekevu, hakika hakuna kitu kingine kitakachofuata zaidi ya furaha. Tukiwa wanyenyekevu, hatutakuwa ni watu wa kupiga majungu na kushambuliana na kusemana na kujipendekeza sijui sisi wenyewe kwa wakubwa ili tupate nafasi. Tukiwa wanyenyekevu, tutakitekeleza kile tu alichotuambia Bwana wetu Yesu Kristo: inuka, imani yako imekuponya. Inuka, nenda kachape kazi kokote kule uliko, popote pale utakapokuwapo. Lakini kikubwa, ujali kusali, ujali kuwa mnyenyekevu, na mwisho mwishoni uwe sababu ya furaha, kama vile Zakaria alivyoambiwa siku ile pale kwamba Bwana, utakapotekeleza hayo utajazwa na furaha, lakini hakuamini. Lakini sisi ndio hivyo, tukiwa wanyenyekevu basi tuwe sababu ya furaha sisi wenyewe. Na Zakaria aliambiwa sio tu kwamba wewe utajazwa na furaha, bali na watu wengine watapata furaha kutokana na tukio hili. Kwa maana hiyo, maneno hayo yangesikika hata kwetu kwamba utajazwa na furaha ukiwa mtu wa sala, ukiwa mnyenyekevu, ukatekeleza majukumu yako, na utawafanya wengine wawe na furaha, mtaambatana nao. Mwinjili Luka analikamilisha hilo. Utakumbuka katika injili yake, sehemu ya mwisho ya injili yake, anasema hata mitume walipokutana na Yesu ile siku anapaa mbinguni, waliondoka pale, wanamwacha anakwenda mbinguni, wao wakarudi wakiwa na furaha. Na anaendeleza vile vile katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume kwa neno hilo hilo kwamba walimuona akipaa mbinguni wakarudi wakiwa na furaha. Kwa nini wawe na furaha? Maana wanamuona anapotea yule waliyemtegemea. Ndio hiyo sasa inakuja maana ya hiyo furaha tunayoiongelea au ambayo ningependa tutoke nayo tukaitafakari, ni furaha ya kweli ya kutoka moyoni. Furaha walioipata mitume siku ile ni kwamba walielewa sasa Maisha haya yana ushindi ambayo tunapitia kwa msalaba, mateso, machungu, huzuni, lakini mwisho mwishoni kuna ufufuko ambao utatupaisha kutupeleka mbinguni. Hivi Baba Mjigwa, leo tunaposherekea pamoja nawe, mimi nakuombea hayo pamoja na kumshukuru Mungu, lakini cha kwanza, endeleza moyo wako wa furaha, moyo wako wa sala, moyo wako wa unyenyekevu na wa shukurani, ili furaha yako iwe kubwa, na kwa furaha yako wewe sisi sote tuweze kupata furaha na kuendelea kumfurahia Baba Mjigwa kila siku. Hivi Baba Mjigwa anategemea leo tutakapokusikia tena mitandaoni, sijui kesho au kesho kutwa, usijitangaze tu kuwa kama mtoto wa mkulima, bali useme Richard Mjigwa, mtumishi wa furaha yenu.
Naye Padre Emmanuel Tumaini, mwenyekiti wa Watanzania wa Katoliki waishio Italia, ana haya ya kusema.
Chombo cha furaha, Baba Tumaini ametukumbusha leo, pale ulipo uendelee kuwa furaha kwa jamii ambayo imekuzunguka. Katika kutembea pamoja, leta matumaini kwa watu. Kwa hiyo tunakutegemea kwa mengi, kama ulivyosema ulipotoka, ulipo, lakini tunatazama mbele kwa matumaini. Tunaendelea kuwaombea wale wote waliokusindikiza kwa kipindi chote cha miaka 25, lakini pia tunakuombea wewe uendelee kutumika vizuri. Ana karama hiyo ya kujikunja mali na kutengeneza kitu kwa ujumbe kazuri ambacho dunia nzima inayapata kwa mara moja. Uongo kweli? Baba Mjigwa unafanya vizuri kwenye radio na watu wanaipenda radio kwa sababu pia ya jinsi unavyoendelea kujituma pamoja na wengine, ule utembea pamoja, kushirikishana, kusikilizana, lakini utayari pia wa kujishusha. Ule unyenyekevu ni tunda moja pia la sinodi. Kwenye Jubilei ya Mjigwa, mnapotoka leo, mkaendeleze uzao, mzae watoto wa kutosha, tupate mapadri, watawa na wahudumu wengi katika kanisa la Mungu.
Naye Padre Felix Mushobozi, katibu mkuu wa shirika la misionari wa damu azizi ya Yesu kanda ya Tanzania, ana haya ya kusema.
Nachukua nafasi hii kwa niaba ya wanashirika wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo province ya Tanzania kumpongeza Father Richard Mjigwa kwa kuadhimisha jubilei yake ya dhahabu, kutimiza miaka 25 ya ukasisi. Tunasema tuko pamoja nawe kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa huruma yake, kwa upendo wake, na sasa kwa neema alizokujalia miaka hii yote kuweza kumtumikia wewe kama kasisi na kwa nafasi mbalimbali ulizojaliwa kumtumikia Mungu. Kweli ni mwema, tumshukuru na tumpe sifa kwa sababu ya mambo mengi ambayo amekukirimia, zawadi ya karama mbalimbali, vipaji, lakini pia umisionari wa pekee. Tunaona fahari kubwa kama shirika huko Tanzania kuwa na Father Mjigwa ambaye kwa miaka mingi mno amekuwa akitumikia katika utume huu wa kuinjilisha. Padre Mjigwa, umekuwa mfano kwetu na kwa vijana wengi ambao wamekufuata huko nyuma. Sasa mfano wa imani ya kwamba Mungu amekuamini na wewe ukamwamini. Basi tunasema uendelee na imani hiyo hiyo.
Naye Padre Richard Mjigwa katika kusherehekea jubilei hii anasema miaka 25 ya daraja takatifu ya upadre ni zawadi, ni dhamana, ni utume na wajibu ambao Mwenyezi Mungu amenikabidhi kuutenda na kuushuhudia kwa watu wa mataifa. Itakumbuka kuwa katika miaka hii 25 Padre Richard Mjigwa amewahi kuwa paroko usu kwa miaka mitatu parokia ya Mtongani Kunduchi, jimbo kuu la Dar es Salaam, mwasisi na mhariri mkuu Radio Mwangaza FM Dodoma, mkuu wa chuo cha ufundi cha Mtakatifu Gaspari Kunduchi, jimbo kuu la Dar es Salaam, mwandishi na mtangazaji wa Radio Vatikani Roma nchini Italia. Hakika Padre Richard Mjigwa katika miaka hii amepitia changamoto nyingi. Ye mwenyewe anasema kati ya changamoto hizo ni kuyumba kwa afya, ambako aligundulika kuwa alikuwa na tatizo katika utumbo mnene na hivyo ilipelekea kufanyiwa operation ya dharura mwaka 2011 na aliweza kupona, huku madaktari wakiwa wanashangaa kwa sababu ni tatizo kubwa lililokuwa linapelekea kifo. Baba Mjigwa alipoulizwa nini ushauri anaoweza kutoa hasa katika siku hii muhimu katika maisha yake, alisema, pale unapoitwa jitoe kwa akili yako, kwa moyo wako wote, na ujue ni hapo hapo tu Mwenyezi Mungu amekupangia na kama atakuhamisha umshukuru. Aliongeza, katika maisha na utume wa wito wa aina yoyote ile, jitahidi kuwekeza kwa watu, jitahidi kujenga mahusiano na mafungamano mema na watu, na hao watakusaidia katika maisha na utume wako, na kamwe hutatindikiwa na lolote. Tunaposherehekea na kumpongeza Padre Richard Mjigwa, tunaalikwa kila mmoja wetu kumwombea ili aweze kuwa mwaminifu na mwadilifu katika wito, maisha na utume wake. Kukuletea maadhimisho ya jubilei ya miaka 25 ya Padre Richard Mjigwa kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Padre Filemon Chacha wa shirika la Wasalesiani wa Don Bosco.
Nakuja nimebeba sifa kukuzungushia, nakuja ninaimba wimbo watu wakutukuze. Nakuja nimebeba sifa kukuzungushia, maana utukufu ni wako milele na milele. Nakuja nimebeba shangwe na chereko, nakuja nimebeba kinanda, watu wakuhimidi. Nakuja nimebeba sifa kukuzungushia, maana utukufu ni wako milele na milele. Nakuja nimebeba sifa kukupamba, nakuja nimebeba maua Bwana, watu wakutukuze. Nakuja nimebeba sifa kukuzungushia, maana utukufu ni wako milele na milele, milele na milele, milele na milele, milele na milele, milele ni Mungu wa pekee, milele na milele, milele na milele, milele na milele, milele ni Mungu wa pekee, milele na milele, milele na milele, milele na milele, milele ni Mungu wa pekee, milele na milele, milele na milele, milele na milele, milele ni Mungu wewe ni wa kwanza milele, milele na milele, wewe wa mwisho milele, milele ni Mungu unaitwa Alfa ni Mungu, milele na milele, wewe ni Omega, milele ni Mungu wa pekee.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, usikose kujiunga nasi tena tunapokuletea katekesi ya Baba Mtakatifu Francisco kuhusu fadhila na mizizi ya dhambi, mambo msingi katika kuulinda moyo. Katika kumbukumbu ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, kanisa linatambua na kuthamini umuhimu wa kazi kama wajibu na utimilifu wa maisha ya binadamu, sanjari na ushiriki wa mwanadamu katika kuitiisha dunia ili iweze kuwa ni mahali pazuri zaidi pa kuishi. Utu wa mwanadamu ndicho kipimo cha heshima ya kazi. Kutoka studio za redio Vatikani, kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.